Huu mti unaitwa aloe vera. Jamani, aloe vera. Hebu wote tamka aloe vera. Huu mti sikushauri sana ufuate. Kwa kweli ni dawa. Lakini aloe vera haijawahi kuonyesha neema ya utamu hata siku moja. Haipo. Na aloe vera tone dogo sana linaweza likakuchafulia mlo siku nzima. Sasa tuna vishiriki vyenye tabia ya aloe vera. Kikikudondoshea neno moja utakunywa lita 5 na halitashuka. Neno hili chungu haujawahi kuona. Hawanaga maneno matamu ya kubariki wenzao. Wao ni magumu magumu tu ya laana. Na hawa sio washiriki tu, hata wachungaji. Unajua hizi karama zinatofautiana. Kuna wachungaji wengine tuna midomo ya aloe vera. Ili sadaka ipande, Kumbukumbu la Torati 28, mtalani wa mashambani, mtalani wa kwenye unga, mtalani wa muingiapo, mtalani wa mtokapo. Nani yuko tayari kuchunga washiriki waliolaaniwa? Hayupo. Wewe mwenyewe unawapiga laana halafu unasema zaka inashuka. Sikiliza, mimi niko hapa kuwabariki, ndipo zaka ipande. Acha nini na habari za kupigana laana. Sikiliza, na hii ndio ambayo watu wanajikuta hata kwenye familia zetu, watoto tunawaua sana. Mtoto akicheka tu kidogo anasema kwa kucheka huko utakuwa malaya. Utegemee ndani ya malaya upate mama mchungaji. Utegemee ndani ya malaya upate daktari, hata kwa malaya kweli. Bariki, usitafute uzuri kwa kusababisha uchungu. Unaona kabisa mama siku hizi haeleweki, simu anapokea kila dakika 5, anasema kwa simu hizi ninaona kabisa umeshakuwa kahaba. Change your perspective. Waweza kusema kwa simu hizi wewe ushakuwa mwinjilisti. Mpaka hata nako kwenda anasema jamani, mimi ndiye anaita mwinjilisti. Yaani roho imshtaki yeye mwenyewe. Unaona baba kila siku yuko busy na simu, anasema hey, mara zako atakuwa tu. Change, sema maneno mazuri kwake, mwambie kwa simu hizi mume wangu punguza ushauri, najua umeshakuwa mshauri na saa. Mnauana ninyi wenyewe. Kwa hiyo usiwe aloe vera tree wa kusababisha machungu kila siku.